Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikutoe wasiwasi na mada ya leo inasema hivi kwamba mapungufu yako ni mwaliko wako mbele ya Bwana. Watu wengi tunapokuwa na mapungufu huwa tunahisi kama Mungu hawezi akatutumia, hatuwezi tukafika popote na bado Mungu atatuchukia. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi. Una mapungufu gani kwenye maisha yako? Mungu alikuja kuvinua vitu vinyonge ili aviabishe vile vitu vikuu vya dunia. Mungu alikuja kubadilisha na kubatilisha hekima ya dunia na kuleta hekima ya Mungu. Ndio maana ukifuatilia Yesu alipowaleta wanafunzi wale 70 walipotoka kuwahudumia watu wakarudi wanashangilia, akamwambia Bwana akasemaje? Asante Mungu kwa kuwa uliwaficha watu wenye hekima wa dunia ukawafunulia watoto wachanga. Kwa hiyo hayo ndo yaliyompendeza Mungu. Hii inatufundisha nini? Mafundisho yanayotakiwa kujengeka ndani yako ni kwamba udhaifu wako huo ulionao, mapungufu hayo ulionayo, Mungu anataka ayatumie. Ndio maana ukifuatilia manabii wengi, wawe ni Isaya, yawe ni Yeremia, awe ni Musa, wote walikuwa na mapungufu. Lakini Mungu hakuwaacha, aliweza kuwaondolea yale mapungufu. Hata ukifuatia Yona, yeye mwenyewe mapungufu ya kuogopa kuacha, lakini bado Mungu hakuacha kumtumia. Wewe leo unataka umtumikie Mungu, unahitaji utake kumtembea katika uwepo wake bila kujali ni dhambi ngapi umepitia, madhaifu mangapi uko nayo, changamoto ngapi uko nazo, bado Mungu anaweza kukutumia. Hapa nina maana gani? Mungu akiuona mji wako hauangalii kwa asilimia wala hesabu. Ikiwa mtu mmoja huku hamjui na anaumia na kuteseka, Mungu atawaacha wale 99 na kwenda kumtafuta. Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi. Anapenda kila mwanadamu na kila mtu ana thamani machoni pake, na sababu waliumbwa kwa sura na mfano wake. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, ukisoma kitabu cha Mathayo 14:13, Yesu aliposikia hayo alitoka hapo kwa mashua akaenda mahali pa faragha peke yake. Lakini makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini. Yesu alipotoka nje aliona umati mkubwa wa watu, naye akawaonea huruma, akawaponya wagonjwa wao. Kwa hiyo Mungu huwa hataki mtu yeyote apotee. Ndio maana pia akatoa ile story akasema, je, mmoja akipoteza ng'ombe wake au ndama wake, satawaacha wale aende kumtafuta? Hii inatufundisha nini? Mungu anahitaji, anakuhitaji hata na udhaifu wako huo huo ili aweze kukuokoa. Maandiko pia yanasema kwamba makutano aliwahurumia akawaponya wote. Madaktari wanaweza watumie njia nyingi sana kuponya watu, lakini tunapojitoa kwa Yesu, ina maana kuna programu kubwa yake yeye kuweza kutuponya, kutuondolea matatizo, lakini pia kutuunda katika njia ambayo anaipenda yeye. Kumbuka, ulimwengu unajaribu kukusaidia kudhibiti dhambi yako, lakini Yesu pekee ndiye anayekukomboa kutoka kwayo. Inawezekana kuna vitu, labda ni watumishi au ni watu tofauti tofauti, unataka wakusaidie kupambana na tatizo fulani. Labda umeumizwa, labda umepitia changamoto, labda unafuata kwa wanasaikolojia, lakini Yesu ukimpa maisha yako ataondoa. Yeye hatakupoza tu, ataondoa lile tatizo. Nataka nikwambie nini? Urahisi huzuia wito wako. Kuna watu wengi, kwa nini hatufiki mbali? Ni kwa sababu tunahitaji mambo rahisi kwenye maisha yetu. Tunahitaji tuhurumiwe, tunahitaji tusijaribu, tunahitaji tusipige hatua, tunahitaji tusipitie changamoto fulani. Kwa hiyo ukiwa unatafuta urahisi kwenye kila kitu unachokifanya, kuna uwezekano wa kufa mtu wa kawaida. Ukisoma Mathayo 14:15, wito wako unahitaji muda mwingine kujaribiwa. Wito wako unahitaji muda mwingine kujituma kupambana. Wito wako unahitaji muda mwingine kusimama. Kusoma hii Mathayo 14:15 inasema hivi kwamba ilipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, mahali hapa ni nyikani na saa zimepita, waagize waage makutano ili waende vijijini wakajinunulie chakula. Kwa nje hii inaonekana kama wazo zuri, lakini ilitegemea urahisi badala ya huruma.
Mtu yeyote ambaye amekuwa mzazi anajua huwezi kulea watoto kwa urahisi wako. Huwezi kuwa na huruma ikiwa wewe ni mraibu wa urahisi. Unapotaka kutimiza wito wa Mungu katika maisha yako, kutakuwa na gharama. Gharama si wewe kufa msalabani, bali ni kuvumilia usumbufu. Huruma itakuondoa katika urahisi na urahisi itakuondoa kwenye wito wako. Sasa lazima utafute kitu cha kufanya ambacho kitaweza kupima ule wito wako. Huruma ya Yesu kwa umati ilimfanya asiwe mraibu wa kustarehesha, bali urahisi si mbaya, lakini usiruhusu kukanyaga wito wako. Kitu cha kwanza ambacho upendo wa Mungu hufanya maishani mwako ni kukuondoa kwenye urahisi wako. Je, ni nini kingetokea ikiwa Yesu angechagua urahisi badala ya msalaba? Ukitumia maisha yako miguuni pa Yesu, atamimina upendo wa Baba moyoni mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kisha utaanza kufikiri juu ya Roho na bei unayoweza kulipa. Huruma ya Yesu inaonyesha moyo wako na kuonesha kwamba lazima uwe tayari kuwa na uamsho kupitia maisha yako kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Lakini hapa kitu ambacho nataka nikwambie pia, mapungufu ni fursa kwa Mungu. Kusoma Mathayo 14:16, hawana haja ya kwenda mbali, unawapa chakula. Hawana haja ya kwenda mbali, mwape chakula. Kikomo chetu ni mwaliko wa Mungu kufanya muujiza. Mungu anafanya muujiza huu tunaponyenyekea badala ya kutoa visingizio. Katika upungufu wako lazima uwe tayari kujua kwamba kisingizio hakitokusaidia chochote. Unachohitaji ni kuanza kuamini na kuanza kutembea katika njia ya Kristo. Kusoma Mathayo 14:17 hadi 18 anakuambia, wakamwambia hatuna mikate mitano tu na samaki wawili. Akasema nileteeni hapa. Kwa hii tunajifunza nini? Kusikiliza juu ya ukweli kwamba una kidogo sana, kulalamika kwamba Mungu hakukupa vya kutosha na kulinganisha mdogo wako wa mtu mwingine, hii haitokuletea miujiza. Unachohitaji ili uweze kupata muujiza ni kuwa tayari kutumia kile kile kidogo ulichonacho bila kulalamika. Kumbuka Yesu hakumwambia mvulana aliyetoa mikate na samaki aende kulisha umati pamoja naye. Alimwambia mvulana ampe ile mikate na samaki. Yohana 6. Kisha Yesu akafanya muujiza. Kwa hiyo muda mwingine Mungu atazidisha kile ulichonacho ukawa tayari kukiweka mbele yake. Lazima uwe tayari kuwa ni mtu ambaye unajitoa na kuwa na kitu cha kufanya ili uweze kupata muujiza. Unaweza kupewa karama, kupakwa mafuta na kuitwa na Mungu, lakini hilo halitaongeza mpaka utumike na utoe. Kuna watu wengi leo wameitwa lakini hawajaamua kuchukua hatua. Leo nataka nikuambie kwamba usipochukua hatua, ina maana kuitwa kwako kutabaki njia panda. Lakini kitu kingine, kuzidisha hutoka kwa kuachiliwa. Lazima ujue kwamba kuridhika kokote unakohitaji hapa duniani, karama ya ukuu unayohitaji, lazima uwe tayari kupitia Roho Mtakatifu, kubatizwa naye. Watu wengi hapa duniani tunataka ukuu, tunataka tuachilie vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yetu, tunataka tutembee katika uwepo wa Mungu, lakini hatuko tayari kutembea na Roho Mtakatifu. Kutembea na Roho Mtakatifu ni kuwa tayari kujikana, kuacha mambo yote ambayo yanaweza kututenga na uwepo wa Mungu. Zawadi pekee ya Mungu aliyotupa ni Roho wake. Roho wake anatufundisha, anatuelekeza, anatuongoza, lakini pia anatufundisha mapenzi ya Mungu na kutembea katika neema na nguvu ya mwili wa Kristo. Yesu alipokufa msalabani alikuja kumaliza yote. Leo tukigundua hilo tukaanza kutembea naye bila wasiwasi, hapo ndipo karama zetu zitaweza kuongezeka na upako wetu utaweza kuleta matokeo. Kitu cha mwisho ambacho naweza nikwambie mtu wa Mungu, ninakualika uanze kuhudumu rafiki yangu. Lazima ujue kwamba unapoanza kujitoa ndipo Mungu anaanza kukuza kile kitu alichokiweka ndani yako. Uchache wa watu wengi ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ubinafsi wao wa kujenga ufalme wa mbinguni. Zawadi yako dhahiri ni muda wako wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuwa tayari kupambana kuijenga. Leo ukianza kuwa na shauku ya kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu na kumtumikia, hapo ndipo maendeleo ya maisha yako yataanza. Acha visingizio.
Mungu anahusika na muujiza wako, lakini unawajibika wa utii wako. Mpe Mungu ulicho nacho bila kuugua wala kuhangaika, na umtumainie Mungu kwa kile anachokupa. Unachohitaji pale duniani au hapa, lazima uwe tayari kujitoa. Nataka nikuulize, ni lini umejitoa kwa Mungu? Kumbuka yule kijana alitoa kile alichokuwa nacho, lakini kumbuka wanafunzi wake wanalalamika, oh, hatuna kitu. Kumbuka kutafuta kitu cha kutoa kwa Mungu kitaongoza muujiza wako, lakini pia kuwasaidia watu wengine. Unahitaji kipawa kikubwa, unahitaji kuwa mponyaji mkubwa, unahitaji kuwa kiongozi mkubwa. Anza kujitoa kwa Mungu na kumwamini yeye, na hakika atafanya muujiza ndani ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Tuma maombi 12, lakini nataka nikushirikishe baraka hizi. Kumbuka kuna vitabu, lakini pia kuna ushauri. Usiache kututafuta ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.